Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Tunashukuru mechi imeisha. Mashabiki kama unavyoona bado tuna furaha kuendelea na kilele chetu, mashabiki wa Simba kwenye timu kwenye kujijenga, timu ipo vizuri, tunashukuru Mungu.
Mbona kama huna furaha? Sare imewachanganya nini?
So furaha, ujue sio kila siku utakuwa na furaha, bali tu kila siku watu tunabadilika kimuonekano na maisha mengine yanaendelea. Mashabiki tumekuja wengi, tumejitokeza kwenye mechi yetu ya kirafiki ya kimataifa ambayo tumecheza na Al Hilal. Kocha Ibenge kaonyesha kikosi chake na kocha wetu kaonyesha kikosi chake. Mpira umeisha, tunashukuru Mungu tumepata sare 1-1, ndio mpira ulivyo.
Mpira umeisha, amepata sare ya 1-1 na goli lenu mmeruhusu kikosi cha wao wapinzani wenu wakiwa pungufu. Pengine hii inaleta tafsiri gani?
Tafsiri ambayo kama sisi tumeruhusu goli na mechi menini, Al Hilal ni timu kubwa na timu nzuri barani Afrika, na isitoshe Al Hilal katika mechi zao mfululizo wanazocheza, sababu ligi ya kwao nahisi imesimamishwa sababu ya mambo yao binafsi ya nchi yao. Kumechafuka hali ya hewa kwenye nchi yao, lakini bado wana kikosi kizuri. Kuna mchezaji wao namba 8 ametusumbua sana, amecheza mpira vizuri na ndio mpira ulivyo. Na wao kila siku wanatafuta mechi, wanatafuta timu bora ambazo zina uwezo wa kuwaonyesha wao katika mechi zao, wakacheza uwezo wao wanaonyesha wao wakina Al Hilal. Maana wamekuja Tanzania wameona timu ambayo inafaa kucheza nao ni Simba, kwa sababu kuna wachezaji wazuri wakina Debora Fernandes, wakina Christian, Roan Messi, Drogba, Ateba, hao wote wamecheza vizuri.
Pengine wachezaji wenu leo wamewapa kile ambacho mlikuwa mkitarajia?
Wachezaji wameonyesha, sababu bahati nzuri kocha kawachezesha wachezaji wote, wakina Kameta Duchu, wakina Sasambi pamoja na wakina Aishi Manula, Okejepha, wote wamecheza mpira, wakina Debora Fernandes wameonyesha mpira. Mpira ndio ulivyo, tunashukuru mpira umeisha na timu tumeiona, wachezaji wenyewe wana enjoy.
Kiwango cha Aishi Manula mmekionaje?
Aishi Manula akajisafisha, akajifanya mimi ni msafi. Mashabiki wa Simba naombeni mnisamee, na isitoshe mashabiki kama wa Simba tunapaswa tumsamee kwa sababu hiyo ni moja ya michezo. Yeye ni binadamu, ana mapungufu yake, tunabidi tumsamee. Na ndo tunafanyaje? Na ndo golikipa wetu na ana mkataba na Simba. Hatuwezi kila golikipa anapotukosea tu nini tumvunjie mkataba. Inabidi tukae tufikirie kama watu wazima, kwa sababu timu ya Simba ni taasisi. Ni taasisi yenyewe ndio sisi mashabiki. Tukikubaliana naye tumwachie Aishi Manula aendelee, maisha yake yaendelee na amalize mkataba wake wa mwaka mmoja, maisha mengine yaendelee.
Pengine kwa kumalizia, mnatamani kuona mabadiliko gani ama kitu gani katika kikosi chenu?
Kwenye kikosi chetu mabadiliko tunachokitaka ni Fuadi, na Fuadi ndo Ateba bado yupo, anabidi ajitahidi sana. Ni kweli ni striker mzuri, mwenye nguvu, mwenye uwezo. Mabadiliko yapo kwenye timu. Maana yake mashabiki wa Simba timu liko bado hatuja tupata muunganiko, lakini tunavyozidi kwenda tunapata muunganiko, tunatafuta mechi za kirafiki ambazo wenye uwezo mkubwa kuliko nini, kwa sababu ukiangalia mechi ya leo sasa kama tumecheza kwenye ligi kuu NBC, uwanja umejaa, mashabiki wameitika wa kuangalia kama ni mechi ya kirafiki. Ndio moja ya mpira unavyotakiwa. Maana yake Simba tumejitafuta, sasa hivi tupo vizuri, na kocha wetu ni kijana, kocha ambaye mwenye kuvaa suti. Tanzania nzima hamna kocha mwenye kuvaa suti kama kocha wetu. Tumejitafuta, tumejipata. Simba sasa hivi yenye vijana, kocha mtoto, watu wengine watoto. Maana yake Simba ndo tunaitaka sisi hivyo. Mzamiru ndo kwanza miaka 15. Sasa unachukuliaje hapo?
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
TV3. TV3. Game on.